93.7 EFM Dar es Salaam.
Aya we.
Anaitwa Momba, anakuambia usichoke kutafuta, pambana. Hata kama unajiona mnyonge, unajiona maskini sana, leo unajua si kesho eh?
Kuna wakati mpaka wanatia huruma, kuna wakati wanaopambana maskini ya Mungu wanyonge, ukiona wanatia huruma, wanatamani kulia, lakini itakuwaje tena?
Nani huyo?
Si tunapambana. Mungu ndo huyu huyu, wala hatufananishani sisi.
Swebe bwana. Yeah, leo si kesho, kesho ni siku nyingine tena.
Huwezi. Yani ya leo leo, ya kesho kesho, kesho nyingine.
Na hata jana si leo. Hali inaweza kubadilika vile vile.
Cheka kwa dharau.
Asante sana Momba, na hiyo ni UHONDO eh?
Bwana.
Ni saa 6 na dakika 31. Karibu sana Uhondoni kama bado hujajiunga, lakini kama tulianza pamoja pale 6 kamili, tunaelekea 9 ya alasiri. Titi Shara tokea EFM Supporters unasema upo ndani ya UHONDO mpaka tamati hiyo, ukiwa pamoja na watu wako Anka the Diva, Mosha Fashion, Mudi Sunga, Farida Mpimbi, Catherine Justinian, Saumu Awadhi, wote hao.
Ankara the Diva huyo bwana.
Yes, Dar es Salaam Furniture, balozi mkuu wa EFM Radio Bunju Tanzania. Dar es Salaam hiyo. Unasema tuko sawa, twende sawa mpaka 9 ya alasiri. Karibuni sana, na muda huu tutakuwa tunaelekea kulitafuta jamvi la UHONDO la Mama Kenge Sikitu pamoja na Sasha. Ijumaa nzuri ya tarehe 15 mwezi wa 7 2016. Tuko na Sholo. Sholo eh? Ni Sholo?
Sholo Mwamba Mwamba geo chuma nondo stili waya nondo Mjerumani.
Asante. Mpaka 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume, DJ Timba, na wewe upo eh?
Yere yere. Timba leo tuko naye leo, mimi niko naye mpaka jioni leo, tutakuwa mpaka Smart Park pale.
Timba, na wewe upo leo? Mbona hiyo sura imechoka hivi?
Tunakesha sana.
Eh?
Tumekesha.
Ni kesha hiyo.
Umekesha?
Kigodoro, kigodoro.
Au ndo unatia huruma alivyosema maskini wanatia huruma.
Bana maskini wanatia huruma. Wewe.
Jamvi la UHONDO.
Vipi kwani?
Safi tu. Wewe unaonaje?
Maki shogoka jifana na bwana mpya si Sholo Mwamba tumekutana huko kwenye ngazi ziko na kidemu.
Tizame kwanza.
Hey.
Maki baby, new baby.
Bibi tulia tu, usilete mapenzi kwa ujua msibani.
Mmeazua, mmeazua na kuuliza eh?
Tulia. Tulia. Usilete mapenzi kwa ujua msibani, upo?
Na siku zote mwanamume yake pesa, makelele huko.
Sika kwambie kitu. Tulia tuli.
Anaheshimika mwenye nini?
Mwenye hela
Chapaa.
Eh.
So unaleta tu maneno pesa huna chapaa huna nani wewe?
unakuwa mchezo wa pesa. Hey, tulia tu kwanza.
Unaambiwa pesa madafu.
Ah!
Oh!
Uozo! Maana madafu yenyewe ya nani huku? Ya Mkulanga, sio ya da.
Hatuna neno.
Haya Mkulange anakuwa mapya mapya.
Sema nini?
Basi tulia tu shoga yangu. Shoga yangu wewe siku una jinadi hapo kwenye jamvi, shemeji yenu Sholo Mwamba, shemeji yenu Sholo Mwamba. Ah, shoga yangu uache babaifu.
Ndio bibi, kwani uongo? Ndio bibi.
Ah, ipo ile shoga yangu.
Unataka hauna mtaka shoga yangu.
Ni tulia tu.
Unamtaka?
Manake mpaka nataka kumwimbia taarabu manake siku hizi wa Sholo Mwamba.
Tulia tuli. Mwenye huyu ujue nilichomnoti kitu kimoja. Alijua kwamba shemeji yetu atakuwa Sholo Mwamba, basi kwenye vile vijimbo yeye tutatajwa, utasikia tu anaitwa Mama Kenge.
Ah!
Uondo. Shoga yangu pole. Ulipoingia sipo shoga yangu.
Kwanza kanichosha huyo Sholo Mwamba shoga yangu anavaa vile vinani?
Vinini bibi?
Vimbato sijui vinini, sio muona?
Ah, bibi nyewe mtakuwa mna yenu bibi.
Atile mikato ya watu akitembea mpaka ajikwae, bibi anatia kitu cha modo. Ndio maana kumbe shoga yangu pale amefika.
Eh, ana neno shemeji yenu.
Tunalichota akili tena.
Eh.
Shoga yangu tulia tuli.
Eh.
Ubaki hapo na mitenge hapo uishe kukanga miogo. Huyo Sholo Mwamba anataja nawe juzi mimi nimeenda kwenye shughuli huko Tandale. Kama kawaida yangu sina shughuli sehemu nyingine.
Ndiyo bibi eh.
Nimemkuta bibi.
Na
Aliniaga shoga yangu.
Ah, kuaga vipi?
kwani hivi demu vaimba singeli hajui?
Aliniaga bibi. Najua vizuri.
Bibi utatoa nyembe za uso.
Tulia tuli.
Bibi we siogopi.
Tulia shoga, tulia shoga yangu. Nimemkuta bibi. Ndiye namuona shemeji anakuja sasa Sholo Mwamba hapa kuja kuperform.
Eh, ukajua hivyo na mimi pembeni shoga yangu.
Nikasema ngoja shemeji, nikajua shoga mmeagana vizuri. Namuona mtu kapanda juu. Mara kamshika shati, mara kamweka vizuri kola, mara nikasema hata kitu
Ah. Ah.
Si ndio shemeji yetu ni huyu bai yake.
gani tena hiki?
Makilo bai yake.
Alivyoshuka ninaye. Alivyoshuka tu nikamdandia kwenye kola, baba macho. Wewe shemeji yangu wewe.
Eh.
Unamjua vizuri Mama Kenge? Aina mjua vipi kwani? Nikamwambia haya huyo ulipanda naye hapo stage ni nani? Kitu gani kile kituko gani?
Tulia tu shoga, tulia tu leo shoga yangu mshika pembe, mimi ndo mwenye mpo.
Hawakawezi kusema stage show wake.
Hey.
Eh, sina neno.
Bibi anajikaza, bibi tumuache.
Jamani, jamani utakaoza mimi ananiuzi huyu.
Huyu ana yale mahaba, huyu ana mahaba ya kizamani, mwache anakuwa yani anaungua kwa anateketea mwenyewe anajiona.
Hey.
Ndio hivyo tena.
Sikia nikwambie, sema lakini huyu bwana sasa hivi kaja juu. Mpaka yule jirani yetu sasa hivi kamkalisha.
Vibaya mno.
Eh. Hatari.
Anapoingia Sholo, wewe kama una mzuka. Mzuka lazima upande.
Ushaambiwa show alafu mbele yake nini? Mwamba.
Mwamba.
Mwamba. Ha!
Uozo.
Uozo.
Bwana anapagawisha akiingia kwenye stage.
Hey.
Na anakwambia sasa hivi tunapoelekea na hizi singeli, au mademu wa Masaki na Oysterbay tutaungana nao.
Na nitapigana nao hatari safari hii shoga yangu.
Wewe unasema nini? Tulia tuli, unasema nini?
Atapigana nao.
Hey.
Shoga yangu tulia tu. Juzi maeneo yetu kwa maklabu tena huko.
Ehe.
Si ndio alikuwa mtu na adui yake na siku hiyo.
Hey.
Hasa Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Eh.
Akaanza kupandishwa huyu bwana.
Eh.
Ah.
Shemeji tena.
Uh-huh.
Shemeji.
Bai yake.
Sina neno.
Shemeji. Kapanda bibi. Basi walivyoona sura yake tu.
Eh.
Hakuna luka chini. Sio Masaki, sio Oysterbay, sio Tandale, wote tulikuwa wote kati.
We.
Eh.
Bado Wamasaki wajifanyaga wazungu wasijui singeli.
Upo shoga yangu? Wapi? Wanacheza mpaka wanalala chini ya mwaga maji.
Shangaa.
Sema mimi napendelea staili moja vile vinywele vyake.
Hey.
Ana nimemshauri mimi shoga yangu niache.
Hey,
Hey.
Eh.
bibi maneno haya nayo.
Maba yamenoga jamani.
Sikia nikwambia, lakini pamoja huyo Sholo Mwamba sijui na vile vinywele vyake, lakini handsome.
Eh, niache.
Mwenyewe mashallah.
Anavutia afa anapiga vile vitu ninavyopenda mimi shoga yangu sisi tukagombana.
Na eh.
Namsifia tu.
Ah, bibi sitaki maneno yako.
Ah, mimi si unajua maji yangu.
Namkojesha shoga yangu.
Maji yangu mimi napenda watu wa ofisi.
Eh.
Ah, wewe yule Sholo Mwamba baki naye.
Ah!
Uwezo mapya.
Oh,
Mimi sinapenda hela, hela za kufuta na masharti nataka mpaka aseme nipe show.
Ila jamani tuache masiala.
Ah ah.
Wewe nani we Makenge usimuone Sholo Mwamba saizi anang'aa, wajifanya mishe meji yenu sijui nini. Unajua alipotokea wapi yule?
Nashangaa.
Bibi najua.
Shoga yangu alikuwa anasota yule wewe. Mwacheni tu sasa hivi naye.
Kaaso.
Mwacheni naye sasa hivi aonekane kwa watu.
Sema ukiliona hilo jina lake afu hicho kijitu chenyewe sasa.
Hapo sasa.
Akija hata mkononi.
Hapo.
Sema nakwambia sasa hivi safari tutapigana. Maana tushamjua shemeji yetu. Tunatujua sasa tuchague. Ah, babu.
Tukikukuta tu.
Tunalianzisha.
Hii si hatuangalie Masaki au Sabe.
Tunataka tujue. Tunataka tujue tulomkuta tunaendana naye.
Hapo tu.
Anaingia.
Au ana vitu original.
Anakope kama sisi.
Maana hapa tufanyi fake.
Kazi wa shoga yako anakopa kama sisi.
Ana nywele original kama
Kwa hizo kope za kubandika.
Sisi hatuna za kubandika, sisi tunazo original.
ana nywele original kama zetu. So tunakutana na vinywele vyake vya Uswahilini hatuelewi.
Shazua tena.
Nywele imechachamaa basi kanungunungu.
Tutamuelewa.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Teleluza.
Huu wimbo bwana una raha yake kama una mpenzi mpya.
Manza Bay. Kitu kipya. Kitu kipya, kitu white.
Mpya alafu mnapendana kweli kweli. Maana unahamasisha kupenda, yani kupenda kupendwa kweli kweli.
Akijachanganya madawa hicho.
Si unasikia mwenyewe anajiita nani, tajiri wa mahaba.
Sema si wengine. Tajiri wa mahaba huyu.
Kwa hiyo na wimbo wenyewe umekaa kimahaba mahaba. Kwa hiyo unakuwa una raha yake kama na mapenzi kweli yana mahaba ndani yake.
Kweli. Asi wengine bado kabisa, bado sana. Bado tupo sana kwenye swala la mahaba. Tuachie wenye mahaba yao wenyewe wakajidai.
Si bado pia hujapata mtu eh?
Bado sijapata. Jimbo hili liko free, halina mgombea.
Bado single boy eh?
Yes, single boy, I'm a single father. You know what I'm saying?
Single boy and a single father.
Yeah. Cheka kwa dharau.
Utajiju shauri yako, jilegeze kidogo
Watu ni mwepesi mwepesi hivi.
upate mahaba, uimbiwe nyimbo kama hizo, manuari kama hiyo ya Kasimu Mganga basi, na mwenzio ndio.
Na mwenzangu. Na mwenzangu. Mungu anipe asio waluwalu bure, asio maruperupe.
Unajua saa nyingine inakuwa bahati mbaya unapata waluwalu, lakini haimaanishi waluwalu wote.
Kweli wapo.
Mungu atakusaidia utapata aliyeeleweka.
Dina unaniombea dua leo. Amina jamani, kama mnasikia huko ili dua, mjiongeze ongeze na nyinyi kidogo.
Ndio.
Bora bora.
Kuelekea 9 ya alasiri tuko na Sholo Mwamba. Tunaanza na mwanamke wa shoka, tumjue mwanamke wa shoka wa Sholo Mwamba. Sholo mimi nimekuwa namuona sana kwenye matamasha yetu kama EFM, muziki wake nausikia mzuri wa singeli, lakini leo tutataka kumjua vizuri Sholo, ametoka wapi, amefika wapi mpaka kafika hapa. Mwanamke wake wa shoka Msosi Kitaa atatupikia kwenye mbeleko. Sholo ana mtoto ama hana mtoto, ama utoto wake ulikuwa vipi? Zile funguka kwenye maswali ya hapa na pale, pia tutauliza maswali mtaani, utauliza maswali studio, ili mradi ni uhondo.
Mwanamke wa shoka.
Ya kawaida tunakuwa na wanawake wakielezea harakati zao, changamoto zao za kimaisha katika kufanikiwa, lakini tunapokuwa na mgeni kama Sholo hivi, tunaamini yeye alipofika upo mkono wa mwanamke. Si ndio maana yake?
Naam.
Sholo, tupe story sasa, mwanamke wako wa shoka katika maisha yako ni yupi?
Naam.
Hapo Sholo kana kuona darasa akazana mstari afakata kwa mama.
Asante sana, siwajua. Unajua maisha, siwajua na maisha unajua siku zote lazima kuwe na mitihani.
Ndio.
Mimi bwana mwanamke wangu wa shoka ni kusema kweli ni mama yangu ambaye ninaishi naye au ambaye nilikuwa naishi naye, kwa sasa hivi sipo nyumbani.
Sasa hivi umeanza kujitegemea.
Umeona? Sasa hivi nimeanza kujitegemea. Mimi nilikuwa naishi na mama yangu wa kambo, siwajua, ambaye ndo kila kitu kwangu, yani kwa sababu mimi niliachwa na mama yangu mzazi nikiwa na umri mdogo kabisa, karibia hata ninavyoambiwa, ni kwa sababu mimi picha ya mamangu, yani hata mtu akija hapa akiniambia eti bwana huyu mama yako katika picha, uje basi nitaamini huyu mamangu, kwa sababu sina yani kumbukumbu yoyote ya bi mkubwa.
Ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo sana, ni swajua. Kwa maana hiyo Mama amefariki.
Alifariki? Okay, pole sana.
Kwa hiyo mamangu ambaye ninaishi naye ambaye anaitwa Amina, swajua umeona ndo huyo huyo, yani ndo mwanamke wangu wa shoka kusema kweli, ndo mpaka sasa hivi nipo naye mpaka yani hata sasa hivi hapa nikirudi, kama nikisema nenda nyumbani basi ndo namkuta, na ushauri mzima wa maisha yote ndo ananigea.
Mm. Mm. Okay.
Safi sana.
Ulichukuliwa na baba baada ya mama kufariki.
Baada ya mama kufariki, upande wa mama nilichukuliwa nikaenda kuishi katika na bibi yangu.
Mm. Okay.
Lakini sasa mimi baba yangu yani kabla ya kustaafu kazi kipato kilikopo kingi kingi kidogo.
Mm.
Kwa hiyo hakupenda yale maisha mimi ya kuishi kule, anioni mwanae, umeona.
Kwa bibi.
Kwa hiyo ndo nikarudi tena nyumbani, si unajua.
Eh.
Karudisha mpira kwa kipa hiyo.
Kwa hiyo basi pale ndo nilipomkuta mama yangu ambaye mzee wangu ndo anaishi naye mpaka leo hivi.
Mkewe sasa ndio amekulea, amekukuza.
Mkewe kabisa. Ndo amenilea.
Watu wanasema maisha ya kulelewa na mama wa kambo kwamba mara nyingi mama wa kambo, of course historia zimekuwepo kwamba mama wa kambo huwa wabaya hivi na vile.
Yeah.
Wewe amekulea vipi?
Yaani kusema ukweli changamoto ya maisha, si unajua changamoto ya maisha ipo.
Unamuongeleaje? Mm.
Umeona? Lakini mimi napenda ni kuambia watu, unajua kitu kizuri, yani mtu ambaye amekutangulia umri wako lazima umuheshimu.
Mm.
Umeona? Kwa maana hata mimi mwenyewe najitahidi kumheshimu. Umeona? Kama hata kama kuna vitu ambavyo vipo vibaya au tunagombana hivi na vile, lakini lazima kama mzazi lazima akuweke chini, akuelimishe.
Kama mzazi. Okay. Ni vitu gani vikubwa sana ambavyo huwa anakuhusia na unahisi vimekupa msingi wa wewe kufika hapo?
Yaani kusema ukweli, yani kuna vitu vingi, yani kuna vitu vingi kwa sababu hata mwanzo wakati mimi naanza kuimba mziki, umeona babangu mwenyewe alikopo hapendi swala lile.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu nilikopo naruka ukuta usiku, umeona
Kwa hiyo wewe Sholo mtoto wa geti wewe.
Mm.
Bwana, swajua kidogo kidogo, sio sana kusema mtu agete hamna, swajua.
Mboga nane.
Ehe.
Umeona, kwa maana hiyo sasa kuna kipindi kile nahifadhiwa chakula cha usiku, umeona, nakuwa asubuhi mimi kile chakula sijakila, umeona, nimeenda kuimba, umeona, kwa hiyo kile chakula sijakila.
Umeruka ukuta umeenda kuimba sasa.
Asubuhi mzee anapoamka anavyokiona kile chakula, umeona, anakuwa anagomba sana. Kwa nini? Kwa sababu kinakuwa kinawekwa kabatini.
Mm.
Umeona, kwa nini bwana, mbona hivi sasa hivi na vile? Kwa hiyo anakuwa analalamika huyu mtu usiku, lakini sasa mtetezi wangu mkubwa ni mama yangu.
Mama tena. Mm. Kwa hiyo ni vitu gani amekuwa akikunyoosha sasa, nataka kujua.
Kwa sababu kama sasa hivi kusema ukweli, yani changamoto ambayo yeye mwenyewe kila siku yani nikienda kwake ananipa, umeona, naambia kwa sababu ninapoishi sio kama kusema nimepanga si nyumba nzima.
Mm.
Umeona, tunaishi na tupo na mama mwenye nyumba. Kwa maana hiyo mama yangu daily ninaporudi nyumbani kwenda kuwasalimia lazima anisi.
Mm.
Unapokaa sasa hivi sio nyumbani, unapokaa sasa hivi kwa watu ugenini. Kwa maana hiyo kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nipo navyo nyumbani kwetu na niko najiachia sana. Kwa maana basi kule vitu vile nitakiwa nibadilike, niende nao sawa watu ambao nawakuta huko.
Anakuambia ufanye.
Kwa sababu ujue unajua bwana, Uswahilini kuna mambo mengi unajua, na mimi naishi na msichana.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa pale lazima kutakuwepo kama hivi ninavyoondoka ninapomwacha nyumbani, lazima kutakuwepo na maneno maneno, umeona, hivi hivi na vile si nini, si unajua, kwa sababu mama mwenye nyumba si unajua atakwambia bwana, nyumba yangu mimi na masharti, si unajua, usifungulie hivi, usifanye hivi, fanye hivi.
Mm. Mm.
Kwa maana vile vitu na pale ugenini kwako lazima basi utulie, uangalie maisha jinsi yanavyokuwa. Lakini ukisema eti ubishane naye yule, basi maneno ambayo mamangu mimi ananihusia nyumbani itakuwa basi mimi nimembadilika yeye.
Mm. Kwa anakuambia uhakikishe unaishi vizuri na watu.
Yeah.
Sasa
Usikie, uwe msikivu na uendane na vile ambavyo kule ulikoenda wanataka uishi.
sasa ndio.
Sio kama ndo unajiachia tena kama uko kwa mama. Na ni nyumbani ni wapi?
Mimi nyumbani kwetu kabisa ni mimi uje Mzaramo.
Okay.
Ehe, nyumbani kwetu kabisa ni kusema kweli kabisa, hata kama leo kesho yani kama tangulia uje basi mimi napelekwa sehemu moja napaita Kuluyu huko Msanga huko Ngongele huko.
Mm.
So unajua lakini
Kuluyu Msanga Ngongele Uzaramuni huko.
Uzaramuni huko Msanga huko hatari kabisa huko.
Uzaramoni so unajua umeona bwana. Lakini kama ukisema sasa ile nyumbani nyumbani kabisa sisi kwetu Tandale Magharibi.
Mjini, kimjini mjini hiyo.
Kimjini mjini.
Tandale Magharibi ndio umekulia pale.
Ndo nimekulia hapo, ndo mzee wangu ndo ana mjengo wake hapo.
Ah, okay.
Mwimba singeli mboga nane wa kwanza Tanzania. Sholo Mwamba mboga nane.
Ah, sasa kwa Tandale hakuwezi kuwa na geti.
Alikuwa anaruka geti bwana.
Si inategemea ni geti la namna gani?
Dingi mkorofi. Mboga nane hiyo. Sione hivyo kibasiala basiala ukaona ya Uswahilini napiga singeli. Hiyo mboga nane.
Eti sho mboga nane hiyo.
Oe. Kwa sababu kusema ukweli yani kimaisha ni swajua kadada ni swajua asilimia nyingi mimi nakuhakikishia ni waimba singeli yote.
Umeona kazi hiyo?
Yaani hata kama tunawekwa ni hapa swajua tuongee yani vile vitu ambavyo Vya maisha ujue, basi mimi hawaniambii kitu kwa sababu wengi wao sana utasikia darasa 7, huyu
Mm.
Eh.
sijui hajasoma.
Eh.
Lakini mimi peke yangu yani siwajua ukifuatilia ni siwajua mimi ndo peke yangu nimeishia kidato kikubwa, siwajua ni kidogo.
Eh. Eh.
Umefika form ngapi Sholo?
Form 4 unafahamu yangu.
Bwana, makofi kwa Sholo Mwamba bwana. Wewe ndo star wao. Kimya. Yaani unapiga kimya.
Kimya. Amini.
Kwa wewe at least umefika form 4 yako, wengi hawajaenda shule, wengi wameishia la 7.
Amini. Yani hata kama sasa hivi kwa sababu simu yani na kusema kweli yani kama ninavyokuambia kadada, yani swala la kusoma nimekataa mwenyewe, lakini hata sasa hivi yani baba yangu ni mwenyewe unajua nikifika tu nyumbani lazima yani alizungumzie vipi
Na hiyo form 4 kuto kuendelea uliacha, ulikataa mwenyewe wewe.
Vipi kusoma?
rafiki yangu, vipi wewe unajua hutaki kurudi hivi na vile, unajua basi
Shule.
Mzee Mwamba mwenyewe huyo. Huyo
Hivi Mwamba
mwamba mwenyewe.
Mwamba huyo.
ndo jina la baba kabisa?
Mimi mzee wangu anaitwa Mwinjuma Aji.
Aha,
Mwinjuma. Si ndo Mwamba mwenyewe huyo, usi anajiita Sholo, upande wa pili Mwamba ndo huyo.
Mwamba jina la kazi.
Yani ujue kama Sholo ujue nilikuwa siku moja yani kule kwetu kuna mto mmoja unaitwa Mto wa Ng'ombe. Kwa katika michezo ile niliwakuta wenzangu wamekamata ndege wale. Kwa hiyo wale ndege wale si wajua mimi nikakosea kuwaita lile jina vile visholo
Visholwe vile navijua.
Ukawaita?
ndio nikawaita Sholo. Kwa hiyo watu Sholo.
Baada ya Sholwe wakaita Sholo.
Kwa hiyo wao ni we Sholo we Sholo, si wajua ndio ndege bwana Sholo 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 basi.
Ikawa jina la utani sasa, Sholo Sholo. Okay. Haya basi tukirudi nitataka kujua waitwa nani vizuri kwa majina, maana najua unaitwa Sholo Mwamba lakini la nyumbani.
Mwanamke wa shoka.
Akaruka ruka akaanguka.
Weka niweke wewe Sholo Mwamba, weka mwana we.
Hatari tupu baba.
Karuka ruka karuka akadondoka chini chali tena.
Bwana we.
Watu wanahesabu mafao tena.
Amini.
Hii inaitwaje hii Sholo?
Hiyo kalukaluka kaanguka. Kuna jamaa kamoja anajiona yeye ni mamba, wenzake sisi ndo makenge. So jua.
Kamjamaa hapo.
Kale kamjamaa kale kanajiona mamba.
Bwana akati eti sisi ndo makenge, eti sisi makenge, so jua.
Afu ameruka ruka akaanguka.
Kalukaluka kaanguka ndugu yangu.
Asa yule pale dozi ya siku si siku moja tu alikuwa anapiga mchana nguna ndo mpaka kesho mchana. Asa wewe mboga nane anakuita wewe mjusi tena.
Hata kidogo rafiki yangu, athubutu.
Kale kajamaa kana dharau sana.
Amini.
Kana dharau kwa kweli.
Kwani unakajua?
Kale kajamaa bila kafahamu sina kajamaa kale keusi keusi hivi.
Ako kakenge au kamamba?
Kanajifanya kamamba kumbe kakenge tu.
Jamani ni UHONDO, saa 7 na dakika 11, tuko na Sholo Mwamba mpaka 9 ya alasiri, na huu ni muda mzuri kabisa wa Msosi Kitaa. Mimi naitwa Dina Marios, endelea kusikiliza 93.7 EFM. Niko na Swebe Santana hapa.
Yeah.
Wewe ni kenge mamba?
Mimi ni mamba bana wewe. Mimi sio kama kale kajamaa kale kakenge kanajifanya kamamba. Mimi ni mamba bana. Ukijinani tu ukijiangusha kidogo umefeli, umeanguka, umekula za uso.
Tuko na Pepsi muda huu pamoja na BP Oil.
Yes.
Twende kwenye msosi hapa tuone Sholo. Sholo, unajua kupika kweli wewe?
Bwana, kuna vitu vingine ujue, so wajua sometime vile kama mama akiwa yupo nyumbani, so wajua una uwezo wa unatoa kitu, so wajua dakika kadhaa safi tu, so wajua.
Unatoa kitu.
Basi sawa. Haya, leo mtaani Lea Chambo haji uko na kikapu chake cha mchele. Leo tuko studio na Sholo Mwamba tukiwa na Pepsi, tunashushia msosi vizuri kabisa mchana huu. Kama hapo nyumbani umepika sijui wali nyama, ugali maharage mchicha, sijui kabichi, visamaki samaki, makande, ndio
Makande, vyakula vya hamu hivyo, njugu mawe za nazi.
umeona, ndizi, nyama, ndio vyakula vyetu ambavyo tunakula sana katika maisha na familia zetu za Kitanzania.
Lakini kuna wengine saizi wana mahindi ya kuchoma wanayatia ndimu na nani, ndo mchana unapita pia. Sio mbaya na wewe ukashushia na Pepsi hapo kwa.
Na Pepsi pia, mahindi ya kuchoma na Pepsi tena.
Yes. Na viazi vya kuchoma, miogo ya kuchoma mchana huko kuna watu wengine wako busy wanagonga hivyo, wanapiga ndefu.
Unashusha na Pepsi yako tumbo ndi mpaka jioni hiyo.
Piga pasi zako ndefu, shushia na hiyo.
Sholo, lete maneno.
Naam, naam, naam. Bwana leo hapa bwana, kwa niaba ya rafiki yangu Swebe, so wajua nitampikia nini unajua?
Yeah, tuko magetoni tena.
Tupo magetoni hapo, so wajua.
Yeah.
So wajua kama una geto unanyoosha funguo sasa.
Lazima.
Umeona sasa ujue mwanangu hatari.
Na geto lenyewe lina jiko.
Umeona natapikia hapa, so wajua Vinaitwa viazi wenyewe tu kule tunaita viazi Ulaya, si unajua. Umeona vile uje mimi sometime kama niko nyumbani ni mama hayupo ni vile na uwezo mwenyewe wa kuvipika faster faster. Si unajua mambo yakawa fresh, si unajua.
Ndio najua.
Umeona kwa maana kama ukitaka kupiga pishi kama lile pale, si unajua unachukua viazi vako unamenya, ukishamenya umeona bwana, Viazi Ulaya, si unajua unamenya, unaweka pembeni, unaviosha vizuri.
Viazi Ulaya hivyo.
Unawasha jiko, si unajua ukishawasha jiko nini mazingira unaweka sufuria yako pale, sufuria unachiweka mafuta ya kula, si unajua yanaungua pale, si unajua unakaanga mafuta ya kula yale huku na huku, si unajua unachukua vitunguu na nyanya nyanya nini, si unajua unaanza kupika lile roast kwanza, si unajua umeona bwana.
Ndio.
Hilo roast linapikwa na nini na nini na nini?
Roast, si unajua roast unachukua pilipili hoho, umeona unachukua kitunguu, unachukua nyanya, unachukua nini karoti, umeona bwana.
Carrot.
Ni vitu kama hivyo, si unajua.
Kwa hiyo unakaanga vitunguu.
Unakaanga vitu kama hivyo, si unajua pale likishaiva lile roast natia viazi vako, si unajua. Umeona bwana wewe unani unaweka juu, si unajua viazi vile wenyewe, si unajua vile havina si nini nini, si
Havina shombo shombo.
Sema kitu cha chumvi hapo hujaniwekea hapa au tunaumwa kidogo safura?
unajua. Hapo baba chumvi unaweka, lakini chumvi kidogo, si unajua.
Kidogo tu, ndio kitu cha chumvi.
Kwa hiki chakula kinaitwa viazi,
Viazi Ulaya unajua.
Viazi la wengine wanajua viazi mbatata.
Unajua.
yani ni kama rosti fulani la viazi tu, hamna nyama, hamna samaki, hamna vishombo shombo vyovyote.
Unajua yani sasa hapo ujue mimi mwenzio sikufichi yani, unajua. Yaani vitu vangu mimi napenda sana vya kukanga kanga, si unajua bwana.
Ndio.
Si unajua. Kwa hiyo hapo hata pembeni ukipo ukipata samaki wamekaangwa, si unajua umepata, si unajua.
Aya. Bwana, au lile la mchele lile la karanga la fungu na pembeni unashushia.
Bwana rafiki yangu hatari mzee wa kazi, si unajua.
Hapo umetoa kitu mwenyewe.
Yaani hapo umetoa kitu magetoni, mbona si unajua nyumba ya pili wenyewe kwa si unajua mwamba.
Wapangaji lazima walalamike hiyo.
Hapo Sholo umepika mwenyewe.
Sasa kumbe si unajua. Sasa kumbe vipi? Si unajua tumbo halina kioo.
Na haya matumbo yangekuwa na vioo haya tungefedheka mjini hapa.
Si unajua ndio bwana rafiki yangu.
Kuna watu maji tu yanaelea tu hapo anatamba mjini. We nini bwana?
Sasa kumbe.
Unamtambia nani?
Au mahindi ya kuchoma.
Mahindi ya kuchoma mtu kapiga hapo akirudi hapo anapopiga story na kijiti cha kuchokonolea meno anacho.
Anachokonoa nini tena?
Unamtisha nani sasa? Sasa bai unamtisha nani?
Ah, jamani, huu ni msosi kitamu.
Mambo gani? Mambo gani haya?
Hapo Sholo ndo kamaliza, ameshatoa kitu chake magetoni, alafu tumbo halina kioo. Kwa hiyo huwezi kuona alichopika siku hiyo wala alichokula. Ila ni viazi, roast ya viazi hii viazi Ulaya. Of course katika maisha ya majumbani kwetu huwa tunapika sana viazi.
Sana sana sana.
Ehe, sema hapo unaweza kutia nyama. Ehe, katika hiyo roast kukawa na nyama, kuna shombo shombo ya nyama hapo kidogo.
Unatia ufundi tena.
Ehe, ukatia ufundi.
Vitu vingine vinakuwa kama anasa tu. Hapa hivi vinaenda tu.
Kwa hiyo nyama anasa.
Vitu vingine anasa tu. Kuna wakati mwingine tunalazimisha tu vitu vingine. Nyama nini viazi kishaiva hichi? Wacha viazi tule.
Mboga za majani auli.
Mboga za majani bwana, da mimi napenda sana mchicha.
Yebo.
Yaani mimi bwana pika mboga zote, yani hata nyumbani wanajua, ni sio si spinach, si nini bwana, hizo mimi sifagilii. Lakini bwana mimi mchicha, si unajua, afu mchicha mimi naupenda ule ambao umechemshwa tu basi.
Na kitunguu au hivyo hivyo tu.
Umeona? Na kitunguu ule, si unajua, mimi ndo naupenda ule, si unajua, lakini si mwanze kuungaunga, si nini. Sijui si mautumbo, si eti mautumbo, si mimi sitaki habari hizo, si unajua.
Utie ufundi eti mchicha utie nyanya.
Mchicha tu kama ulivyo.
Yaani mchicha ule kama ulivyo, yaani ule pale bwana ule hata kama ukipata na ubwabwa wa nazi, si unajua umewekewa pembeni. Yaani unajua yani sikufichi, yani si unajua yani ya.
Ehe, chele nazi.
Fresh kabisa.
Alafu ukishatoka maskani huko, si unajua tena.
Wape salamu bwana, wewe ndo mboga nane. Hivi vitu vya kawaida tu Chicha chukuchuku, viazi roast nini, samaki na nini.
Hivyo mbona kwa kawaida tu, si unajua. Amini.
Haya, balozi mkuu wa EFM Bunju, Dar es Salaam, Dar es Studio Furniture, unasema unampata sana Sholo Mwamba, mzee wa kidato. Ameenda vidato huyo.
Mzee wa kidato huyo, mwamba huyo.
Huu mchezo uhitaji hasira.
Hakuna hasira hapa, mdogo mdogo tu utaelewa.
Mwaju Kisuda unasema mimi namsubiria Sholo kwenye kanga na mbeleko. Anakusubiria kwenye kanga na mbeleko apate kuyajua vizuri.
Bwana.
Kanga unayo lakini.
Kanga tena rafiki yangu.
Sio mtu wengine bwana.
Wewe mtu gani?
Kanga unayo Sholo. Ah, si lazima uvae wewe, tutajua zipo.
Bwana. Kanga zipo. Nyingi tena.
Haya. Ijumaa ya leo katika Uhondo sauti ipo juu sana, nampata hapo Sholo Mwamba.
Yes.
Rukia ukiwa unapatikana Bunju, asante sana Rukia. Sholo Mwamba amemaliza form 4 mwaka gani? Okay, maswali tutamuuliza baadaye.
Baadaye kwenye funguka kule.
Nimevielewa sana viazi Ulaya vya Sholo.
Hiyo lazima ujilambe hiyo.
Happy wa Manzese. Happy wa Manzese amekuelewa.
Jamani.
Dadina mwanaume arembi, hicho kitu anachokitoa Sholo ndo zetu.
Yebo.
Alidi Mchogi Baba Shop. Ehe, anasema ni Hamna kulemba, hicho ndio chenyewe.
Ah, msoda.
Umeme mtaani kwetu umekatika. Da, TANESCO wametuweza, ila uhondo na usikiliza hivyo hivyo.
Jitahidi tu hivyo hivyo kwa sababu kuna vitu vitamu huku. Kuna Sholo mboga nane, Sholo Mwamba mboga nane.
Yule alikuwa Madi, rais wa Mlala Mkuu. Namkubali Sholo Mwamba yuko vizuri, namwambia kaze buti. Mimi nawasikiliza hapa mpaka 9 ya alasiri.
Safi. Safi.
Zulfa Kilopo ukiwa unapatikana Mkoleni. Haya, Agustina ukiwa unapatikana Container unasema nawapata hapo na Sholo Mwamba.
Mwamba.
Mary wa Boko Chama, Sholo huo msosi. Yeye amemalizia. Sasa sijui kauelewa.
Sasa kuna watu wengine saizi huo msosi lazima uelewe kwa sababu kama ukiona njaa ndo unazidi kuchukia.
Sijui hajauelewa.
Ndio, lazima uchukie. Kitu cha roast hicho.
Aya. Okay, Sholo anapenda kunywa mbege.
Eh?
Madi rais wa Mlalakuwa.
Kitu cha mbege mzee mzima. Mzee mzima vipi?
Ameajulia wapi haya?
Kitu cha mbege.
Bwana, mimi sio vitu vyangu bwana.
Tena mbege na Mzaramu.
Bwana.
Mbege na zalamu wapi hivyo vitu vya Kichaga bwana hivyo rafiki yangu.
Bwana. Lakini fresh inatengeneza afya ile kitu.
Amini Inatoa kitambi kinatoka amini shavu dodo.
Isitoa afya kitu cha afya. Sasa kumbe je, unakuwa PDG ile.
Shavu dodo.
Haya.
Acha kabisa mbege.
Sholo Mwamba ni msomi wa wasanii wote wa Visingeli. Hongera kwake. Tegemeo Junior.
Sholo Mwamba, mzee wa mboga nane, mzee wa kidato.
Amini.
Jamani, hatari sana. Tuko mpaka 9 ya alasiri. Namba yetu ni 0799583132. 0799583132. Unataka kuuliza swali, unataka kuchangia mazungumzo ya leo tukiwa na Sholo, karibu sana.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Kanga.
Ni Kanga.
Maneno ya mkosaji.
Hey, hatari kweli kweli.
Na kanga yetu inasema midomo mirefu kama chupa.
Umbea tu wenye midomo mirefu wanajijua. Wambea hao. Ay.
Kumbuka unaendelea kusikiliza 93.7 EFM na huu ni UHONDO.
UHONDO tu.
Tupo na Sholo Mwamba.
Na hilo ni chaguo lake Sholo Mwamba, anakuambia maneno ya mkosaji.
Amini.
Leta maneno.
Mdomo mrefu kama chupa kazi umbea.
Eh bwana, hii nyimbo na hii message ya Kanga mimi najificha uvunguni.
Hebu subiri basi.
Tulia.
Wewe maana inanigusa.
Mdomo mrefu kama chupa kazi umbea tu. Anasema Sholo umewakomesha wambea wote. Huyu ni Msafiri au Baba J.
Wengine wanalia saizi wa Mbeya.
Anasema mimi Habiba wa Kibaha Kongowe, nyimbo imenigusa sana maana hata hapa ninapokaa huwa na maneno maneno.
Na sana.
Kwa hiyo wimbo umemgusa pia.
Ndio midomo mirefu kaa chupa tena.
Anaitwa Masudi Mnacho Keila Mwai Bunju B High Cute Saluni. Hiyo kanga jamani imetisha wapi Shebi Hamidu Tulo B na Daresudi Furniture.
Hii kanga hatari kweli. Mimi niache.
Anasema kanga ya Sholo Mwamba imeandikwa mdomo mrefu kama chupa kazi umbea tu aise. Dada Zena kawaua sana wambea na tarabu aliochagua ni pambe sana.
Lakini ndo anaishi sasa.
Mwite tegemea Junior mudilifu asiye na shaka akiwa pande za Kipera kwa Nabii. Shoro umenikumbusha mbali, kanga ina uhondo. Mrs. Mpoke huyu au Mama J wa Yombo Dovya amemalizia kwa kusema Sophie hai basi hai tu.
Mwaju Kisuda anasema kwenye kanga Sholo ametisha sana.
Umeona eh?
Mdomo mrefu kama chupa kweli ni uhondo jamani, mpo hot.
Maulidi Ndumbo wa Msasani, hiyo inawahusu wale wote wenye tabia ya kuwasema wenzao, hawana kazi nyingine na wacheka kwa dharau. Umeona msindikize?
Namsindikiza tena.
Hiyo kanga mdomo mrefu kama chupa kiboko, Halidi Msonga huyu au Baba Shop.
Yeye tena.
Haya.
Irene Souls unasema wimbo mtamu, maneno matamu, enzi zake ulikuwa balaa huo wimbo.
Yaani huo nakumbuka Laila hapa alikuwa mjamzito anaupiga huu wimbo.
Hatari.
Eti eh?
Video yake ilikuwa ni mjamzito kabisa. Basi tuishi hivyo kwenye kanga Dina, mimi ngoja nikuache, kuna kiharufu fulani na kifuata.
Haya jamani. Nenda ukale biriani babu we. Kale biriani, maana umekuja biriani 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 na
Kale biriani mama.
Maneno ya mkosaji Swebe.
Mdomo mrefu kaa chupa, umbea tu unatupa.
Haya, kitambo kidogo alikuwa akiitwa Bobu Haisa. Mduara wa nipe mbeleko nibebe sijui.
Nipe mgongo, nipe mgongo.
Nataka kubebwa, nipe mgongo. Ah, mpaka nishasahau.
Shula mwenye mapengo bado.
Hatari sana haya.
Ebana Dina, leo baada ya shughuli zote jioni tutakuwa pale Smart Park pale, nikiwa na mara DJ Timba hapa, nikiwa na X5 pale, tunaliungurumisha pale mbuzi choma safi kabisa. Tutakuwa pale wakazi wa Banana, Ukonga, hiyo Gongo la Mboto na nini, tukutane hapo jioni kwa sababu ya shughuli maalum Leo nikiwa rais wa wanaume na kuja kuzungumza na wanaume na kina mama ambao wameachika achika hivi, wakina dada ambao wako sawa sawa. Nitakuja kuzungumza nao na mziki mkubwa kutoka kwa RDJ Timba pamoja na X5.
Timba, mbona unacheka?
Lazima afurahie simbuzi choma hiyo.
Sio sina furahi.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mbeleko.
Napenda kunyonya tu, mimi nanyonya, nanyonya tu, nanyonya.
Haya, tuko kwenye mbele. Afu wewe tulia ujue.
Mimi nanyonya tu. Nanyonya.
Huu vipi huyu?
Nanyonya tu, nanyonya mimi.
Eti Sholo, huu vipi huyu?
Anakwambia ataka kunyonya.
Nanyonya tu, mimi nanyonya tu.
Haya, tulia basi.
Nanyonya tu.
Unataka kunyonya nini?
Nanyonya tu mimi, yani nanyonya.
Unataka kunyonya nini?
Mijuisi juisi tu vitu vitamu vitamu tu mimi nanyonya tu.
Ah.
Hebu tuache. Tuko na Sholo Mwamba, tuko na Red Gold Tomato Sauce katika mbeleko.
Yeah.
Au unataka kunyonya Red Gold Tomato?
Hata hiyo nanyonya. Ikiwekwa kwenye vitu vinavyolika, nanyonya.
Unanyonya eh?
Nanyonya tomato na chips.
Unanyonya chipsi. Jamani, chipsi inaenda na tomato. Na tomato ndio hiyo ya Red Gold kwa watoto, kwa wakubwa, kwa vijana, kwa wazee. Na unajua hata wazee chipsi wanakula kwa sababu ni laini mdomoni na inatafunika kirahisi.
Asana.
Basi fresh.
Na ukitaka mzee kibogoyo ale vizuri kabisa hizo chips, mwekee tomato ya Red Gold kwa sababu atajisikia mwa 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 utamu tu mwanzo mwisho.
Ehe, ina appetite fulani hivi, yani unakuwa unajisikia ule ule ule.
Yes.
Sholo, hapa tunaongelea habari za watoto.
Naam, naam.
Umebahatika?
Mimi nimebahatika bwana.
Una mtoto?
Na watoto.
Vipi? Mbona umeshtuka?
Mbona kama uko spidi sana Sholo?
Mbona hujashtuka upande wakati wa kanga wakati ameenda sura?
Hiyo si ni kawaida, ameenda suna.
Sikapita huko. Kawaida.
Suna si muhimu.
Fa mchezo nini?
Kwa hiyo ndo anaitumia suna vizuri.
Sasa kumbe je? Wewe mtu kashakabidhiwa panga.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili wa kike.
Wote wa kike?
Hongera sana.
Wote wa kike.
Wa umri gani na umri gani?
Hongera bana. Ufinja.
Mmoja ana umri wa miaka 4, anaitwa Nusrat.
Anaitwa nani huyo? Wa kwanza huyo.
Wa kwanza.
Wa pili
Wa pili anaitwa Nasrat.
ana umri gani?
Ana umri wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Wote umezaa na mtu mmoja ama umepiga piga huku na kule?
Hapana, nimezaa mama tofauti.
Nusrati na Nasrati hao.
Usrat na Nasrat.
Baba ulali njaa wewe. Ulali njaa. Sema wasiwe shobodundo tu.
Mbona faster faster hivyo?
Hamna, kwa sababu mwanzo wakati nilivyoanza kumpata mama Nusrat, umeona, kusema kweli siwajua, yani mambo kidogo alikopo sio mazuri. Umeona, hata nyumbani kule kwenyewe walikopo ndio vile watafanyaje, mtu nipo naye nyumbani, lakini yani wenyewe hawaliziki kwa sababu kipato changu yani nilikopo bado nakula pale pale nyumbani nini hivi na vile, mazingira fulani yale, umeona. Lakini sasa katika kwenda kwenda kimaisha, siwajua tena huku na huku huku na huku, umeona, ndo nikaja kupata msichana mwingine.
Au yule mkaachana.
Hiyo tuliachana.
Lakini mlikuwa wapenzi, sio kwamba ilikuwa bahati mbaya.
Tulikuwa wapenzi, tumeishi, yani tumeishi kusema ukweli.
Mwenyewe alikuwa anakuita baby.
Bwana, siwajua hatari, siwajua.
Na wewe ulikuwa unamuita jani au dia?
Bwana, mama watoto.
Aya.
Yule wa kwanza, wa pili
Wa pili yupo, siwajua ndo naishi naye mpaka sasa hivi.
ndio mwenye mtoto wako wa pili. Na malezi vipi?
Kusema ukweli yani siwajua japo hivyo hivyo kidogo kidogo, siwajua nitakachokipata ndio hivyo hivyo, kwa sababu mambo bado hajakaa vizuri, lakini kama Mwenyezi Mungu anajalia, tunajua tunasimama katika level, yani hata mimi mwenyewe napenda, kwa sababu napenda ni kuwa na familia yangu karibu, kuwa na wanangu karibu. Umeona, mwanangu mkubwa sikai naye, ipo kwa mama yake. Umeona, ndio hivyo hivyo kidogo kidogo nitakachokipata ndio hicho hicho basi nitakwenda
Unahudumia. Lakini huduma unatoa.
natoa. Tafanyaje sana mwanangu, kwa sababu hata kama eti nitasema eti nisipotoa, si wajue ipo siku, kwa sababu eti kama hivi natembea, umeona, hata mtu unajua kukutana naye, umeona usoni hivi, lazima mwenyewe kidogo unakuwa unashikwa na aibu.
Uso mambo na haya.
Umeona uso mambo na haya bwana, si wajua kwa sometimes hata kama utakapo umepata vijisenti kidogo, basi itabidi uwasilishe.
Unawasilisha. Na watoto ni wawili, huyu yuko kwa mama yake na huyu upo mnaishi. Kwa hiyo sasa hivi una geto lako unaishi na mama mtoto na mtoto.
Sio ghetto, sasa hivi anaishi nyumbani kwake. Sana familia.
Nyumbani, nyumbani.
Sasa hivi naishi
Ghetto ndo sisi, yani wale watu ambao tunaambia tulazimishe, wanatulazimisha tuonyeshe funguo sasa.
Wewe ndio unakaa geto eh?
Hapo ndo anaonekana nani mbabe mwenye ghetto.
Okay. Sawa. Mtoto anaendeleaje?
Mtoto anaendelea vizuri kama mdogo anaendelea vizuri.
Huyo mdogo huyo.
Umeona, japokuwa mwanzo kusema ukweli, yani mwanzo alisumbua yani.
Alikuwa analialia sana.
Yani alisumbua kwa sababu amechelewa kwanza, ni mpaka sasa hivi yani ndo yani sasa hivi tuseme ndo anachanga ile miguu ndo imechanganya yani.
Kwa nini?
Umeona? Yani kusema ukweli dada, unajua maisha ni kwa sababu ujue sikufichi yani kama kusema ile swala wenyewe wanasema si Uswahilini ile si kubemenda. Umeona, kusema ukweli yani mimi ile swala ni hapa naongea ni mbele yani Watanzania wananisikia.
Ndio.
Yani swala lile mimi kusema ukweli sijalifanya yani, umeona au sio? Umeona, nilikuwa najitahidi katika shughuli zangu za kuimba muziki, basi kama matatizo yangu umeona kimapenzi, basi bora nikamalizia huko huko pembeni. Lakini sio kusema eti nije nyumbani mama watoto kalala eti basi na mimi
Na tena ukurupuke.
swala lile kopo napingana nalo.
Yaani ina maana mtoto amechelewa kutembea, miguu haikuwa imekaa sawa.
Alichelewa kutembea. Miguu
Uswahilini wanasema umembemenda.
Uswahilini yani swajua
Au wanasingizia tu wamefanya yao tena wanasingizia tena.
Wanasema umembemenda.
Kuna watu
swajua.
Lakini wewe ukiangalia yanayosemwa kuhusu kubemenda hujafanya.
wabaya.
Yaani kusema ukweli, yani swajua ni hiyo misemo kwa watu baadhi ya wasichana alikopo, amani mke wangu alikopo anawasikia, umeona hivi hivi na hivi na vile, lakini kusema ukweli mimi naongea ni hapa ni kwa sababu hii ni UHONDO, swajua, na UHONDO kila siku ni swala la kuweka watu wazi.
Ndio.
Kwa mimi naweka uwazi yani kabisa, ni swajua, kwa sababu kazi yangu yenyewe tu ya muziki. Kwa maana hiyo yani nikisema niende huko katika mashughuli inakuwa fresh.
Ngoja tutarudi, ngoja Shoro.
Mbeleko.
Eh? UHONDO. UHONDO.
Woyo. Weka niweke.
Ndapiga mwenyewe.
Woo!
Oyo oyo. Oh, oh, oh.
Woyo woyo woyo. Woyo. Haya. Hey. Woyo. Haya. Ha ha.
Atoka, anatoka, anatoka, anatoka.
Natoka. Natoka. Wanatoka.
Weka weka.
Jamani.
Weka Sholo Mwamba, weka niweke Sholo.
Ndio imeisha. Mimi nilikuwa najua bado inaendelea. Sholo usitufanyie hivyo ujue. Hebu anza tena.
Hebu rudia kidogo Tiba, rudia. Kuna watu hawajaisikia.
Weka, weka. Twende, mipango imebuma. Mipango imebuma.
Mipango mama wewe.
Hawana nuna. Hawana nuna.
Wananuna, wananuna.
Hawana nuna.
Wao wananuna.
Hawana nuna. Hawana nuna.
Wananuna.
Mama kila kitu donge. Dina, we wanaona donge.
Mama donge.
Wewe ya kitu donge.
Hao kitu donge.
Mama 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 na donge.
Wanaona donge.
Ai tena, weka tena. Donge, mama tena tena, kila kitu donge.
Ay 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 ay. Donge. Ha ha.
Mama we wanaona donge.
Naona donge. Na bado mipango imebuma.
Kuiseti, mipango imebuma, nimejaribu kuiseti, mipango imebuma.
Mipango imebuma.
Hawana nuna.
Wananuna.
Hawana nuna.
Wananuna.
Wananuna.
Nikiongea na Dina Marios.
Hawana nuna.
Wananuna. Ha ha.
Hawana nuna.
Wananuna.
Mama kila kitu donge.
Mama wewe.
Mama naodi donge.
Sholo weka niweke.
Wanauza donge.
Mdogo mdogo wataelewa tu hawa.
Donge. Twende tena.
Donge baba. Donge.
Mama mama mama.
Donge.
Weka tena, weka. Haya, njiwa wamemchukua.
Wamemchukua. Mama wewe.
Njiwa wamemchukua.
Watampeleka Japani hawa.
Njiwa wamemchukua.
Wamemchukua.
3 milioni wameikosa.
Mama wewe.
3 milioni wameikosa.
Wameikosa. Weka niweke Sholo.
We milioni Wamemtokea.
Twende sasa.
Tatu ameikosa. Milioni 3 ameikosa.
Wameikosa.
Weka weka. Habari ndo hiyo ndama. Wasalime watoto hawa ndama, ndama, ndama. Weka weka. Singeli, mweka matia chini kwa chini, cheza singeli. Mweka matia chini kwa chini, mwendo singeli.
Weka matia chini,
Twende tena.
kama chini.
Namsaka panya nikimpata takoma. Namsaka panya nikimpata takoma.
Yuko getoni.
Namsaka kona, kajificha asi au kajificha chanya. Weka weka baria.
Panya yuko getoni.
Mama mama, weka tena.
Ah.
Weka baria. Weka weka. Mama, weka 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 baria. Liko maliko makoliko makoliko cho mwanangu mama mama.
Makoriko, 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 makoriko.
Weka mama mama. Weka.
We Sholo Mwamba, weka niweke.
Nasaidiana, wanasaidiana, wananisaidia, wananisaidia. Weka mama mama mama. Weka weka baria. Weka. Nani tena? Weka huyo. Mama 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 mama.
Ha ha.
Nani kaleta londo maskani wewe?
Nani kaleta londo?
Mama mama doka doka. Nani kang'oka? Mbwe nani kang'oka? Mama mama nje ya dimba takutoa nje ya dimba. Nje ya dimba. Weka tena. Weka. Mama mama. Weka tena. Ai dada. Ai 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 ai. Weka.
Jamani, hii ni Nipe UHONDO, imesimamiwa vizuri kabisa na DJ Timba na Sholo Mwamba. Ili mradi unapiga saluti tu eh.
Nani kaleta londo maskani?
Amin.
Nani kaleta londo?
Bia. Wanathamini gongo kuliko bia.
Wanadhamini gongo kuliko ni bia. Sasa bia zenyewe wanaombaomba, unafikiri ataacha kuthamini gongo 150? Fa mchezo nini wewe?
Eh?
Bia ghali.
Bia anasa.
Bia ghali, kwa hiyo ndo maana wasamini.
Bia anasa.
Ndo wanathamini hilo gongo kwa sababu bia huku wakija kwenye bia wanaomba tu mwanzo mwisho. Ninunulie hii, ninunulie ha.
Gongo si bei nafuu.
Kule si 150.
Hivi chupa ya gongo shilingi ngapi?
Sasa hivi kile kichupa kijeti kile kinapigwa kwenye 250 300 na unalewa tira lira.
Eh. Eti Sholo kweli?
Ah, bwana gongo je, gongo je sio mseme bei rahisi, siwajua.
Mm. Mm.
Ile ujue gongo ipo vipi au sio?
Mm.
Wenyewe wanasema kuna ile chupa ya konyagi ile, ile bapa lile au sio?
Mm.
Lile kubwa.
Ehe, kuna bapa alafu kuna jeti.
Aha.
Jeti ujue ni lita 1.
Kijeti si ndio hicho?
Mhm.
Jeti lita.
Jeti lita 1.
Mm.
Ukishasikia bwana ulete jeti siwajua au sio?
Mm.
Jeti lita 1 lile chupa lile la maji uhai lile siwajua lile umeona au sio? Lile ndo jeti, lile ndo likijaa lile ndo jeti.
Mm.
Alafu utasikia lete bapa. Umeona bapa ndo lile chupa ya konyagi kubwa ile. Kwa ile pale ile unaweza kukuta kwenye shilingi 3,000 siwajua umeona.
Mm.
Ah.
Ehe, ila lita 1 inaweza kukuta kwenye 5,000 mpaka 6,000.
Kumbe ina bei.
Bwana kumbe imeamka.
Ina bei.
Sasa hivi imeamka siwajua.
Sasa hivi sasa watu sasa hivi si bora tulewe tu.
Hata bia haingii ndani.
Sasa uone kibuku sasa hivi kibuku buku na 200 sijui buku na 200 mpaka
Ah.
Ndio.
700 si 800 sasa famasi ya kibuku tu ile kibuku.
Bwana.
Sawa, lakini hizo kuna watu wana enjoy, wanafurahi uko kwenye maisha yao.
Ah, sasa kumbe vipi?
Bwana wewe nini hujawahi kugusa ile?
Ah, sasa hizi ndio starehe yenyewe.
Sijawahi.
Onja bwana siku moja tukaonje wote.
Labda wewe unipeleke tukapige gongo kidogo.
Yaani fresh nitakupeleka kwenye. Tutakupiga ukapiga gongo lako nini?
Tutapiga kiglasi cha gongo.
Na ndizi choma.
Kuna nyingine inaitwa pingu, ukitaka kunywa lazima kwanza ufunge miguuni huku unajua.
Ile hatari ile. Ile hatari uchukue hata dakika 10 ile shughuli inakuwa imemuishia.
Sasa kumbe.
Hiyo pingu ikoje hiyo?
Ukapiga kijiki.
Hiyo pingu kaa inanifaa.
Hiyo pingu. Sasa wewe ndo haikufai kabisa kwa sababu kile kama usawa kikombe cha kahawa tu wewe, shughuli ushasahau.
Nimefungwa suruali.
Hatari kabisa huku umepigwa.
Sasa pingu hutakiwi kuinywa na sketi, si ndio maana?
Sema kama unaweza kwa wanawake wengine wanapendaga ile wakiinywa na sketi ile, kitakachotokea pale unafuatwa wanasindikizwa na nzi sasa.
Mm.
Unaona?
Hatari sana.
Jamani.
Mambo mengine mbona kujitesa wakati inatakiwa ufurahi uenjoy.
Wengine wanatafuta, watu wengine sio wanatafuta kiki, anasindikizwa na mabodyguard. Nzi kibao anamsindikiza, anatafuta kiki tena. Acha kabisa wewe.
Hatari jamani, tupo kwenye Funguka ya Uhondo wa 93.7 EFM. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume, tupo na Sholo Mwamba.
Yeah, wote wanaume. Yeah.
Funguka.
Bwana wangu ni mrefu, wafupi tutakuwaje wafupi wote bwana? Nani atazima taa sasa? Usifunguke unani.
Sawa. Haya, tupo na Sholo, tunafunguka mastori ya hapa na pale, maswali ya hapa na pale, ujumbe mfupi kama hivi unasema, mwambie Sholo namkubali sana, hata mwanangu Faisal anampenda na napenda nyimbo zake. Sikia maneno hayo.
Naam, naam.
Haya. Jamani, rudieni hicho kitu cha gongo kuliko bia, maana da naruka peke yangu hapa.
Yeah, ile naye hatari ile. Ile.
Noma. Sholo Mwamba, ukiwa na mademu nje ndo kubemenda kwenyewe kama hujui. Helena wa Kiwangwa. Hebu ngoja turudi.
Hebu weka sawa kwanza hiyo.
Pale Sholo alikuwa anatuelezea kwamba mwanae alikuwa amechelewa kutembea.
Ndio.
Yeah.
Mwanao ana miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi ana umri wa mwaka mmoja na miezi kama miwili hivi.
Mwezi miwili.
Bado mdogo lakini.
Bado ni mdogo na ameshaanza kutembea.
Sasa hivi yani anatembea, mbona yani anakimbia kabisa.
Sasa wenyewe walikuwa wanasema hivyo kwa nini? Mbona unajua watoto wametofautiana ukuaje? Mwingine miezi 9 anatembea anakimbia. Mwingine mpaka mwaka ile birthday mtoto anaambiwa happy birthday to you, hatembei.
Sasa ndio.
Umeona? Sasa mwaka na miezi miwili nahisi alichelewa eti.
Hata mimi mwenyewe siwajua yani kwa jinsi ilivyokuwepo ninaamini kabisa sasa unajua kwa sasa hivi ndo yani limewashuka sasa. Wenyewe wanasema kimya, siwajui.
Kimya.
Wamepiga kimya.
Habari ziwafikie.
Kimya, habari amini.
Mtoto anatembea wala hakubemendwa.
Habari ndio hiyo.
Sasa kumbe.
Sasa limewashusha, shuu limewashuka.
Sasa kumbe. Amini.
Aya, Sholo, mi nataka unirudishe kidogo.
Naam.
Hebu nipe historia yako.
Historia yangu kusema ukweli yani ujue yani kadadani kama mpaka kufika hapa ninashukuru Mungu kusema ukweli. Yani kama ukiachilia tu katika swala langu tu la kimziki, umeona yani kwa sababu je mwanzo mziki kigodoro tulikuwa tunatumikishwa ni na mtu, umeona au sio? Yani tunaenda kuimba katika mziki yani unajua ile kwa sababu
Mnaenda kuimba kwenye vigodoro?
Manyara kule, Manyara paki kule.
Manyara umeona
Kama namuona promoter Kimata.
Umeona sasa kabla hata kusema kabla ya kuja Kimata kwanza kule kwenda kwenye vigodoro. Mtu ana mziki wake anataka wafanyakazi wa kwenda yani wa kumsaidia zile kazi zake za kupiga mziki wake ule. Kwa hiyo ni kipato kidogo sana ambacho tulikuwa tunapata kiwezi kukizi mahitaji yani. Lakini kutoka na mtu mziki hobi yako naona napenda swala lile basi iko pondo vile vile, lakini kusema ukweli mpaka tulipofikia hapa tunashukuru Mungu, tulikuwa tunapata tabu sana.
Okay.
Umeona?
Mlikuwa mnaimba kwenye vigodoro vile vinavyofungwa Uswahilini vile. Nyie ndio mnaenda kuamsha amsha zile.
Uswahilini vile. Zile ndio zinakuamsha amsha.
Alafu mnalipwa shinga?
Yaani kusema ukweli kwa mwanzo, kusema ukweli yani dadi nani, swajua, ujue mimi nisifiche kwa sababu walikopo Uswahilini wanajua kazi yangu nilikopo napiga na nani. Umeona mimi kazi yangu nilikopo napiga na rafiki yangu mmoja Majidi Migoma na rafiki yangu mwingine Amani Fongo. Umeona bwana, wale wenzangu Amani Fongo alikuwa mwenzako alikopo DJ, Majidi Migoma anaimba na mimi naimba. Umeona, lakini zile kazi zote si za kubeba speaker, si za kufanya nini, zile zote tumefanya Umeona, umeona.
Mnafanya, si ndio tena mfunge mziki muimbe.
Kwa hiyo katika mazingira ya kipato kile kikitoka sasa, umeona, kwa sababu mziki unaweza mkakodisha kwa 100,000 mpaka mtu mwingine anakuja analia, oh bwana Swebe bwana, mimi na shughuli yangu nataka nimtoe mwanangu hivi na vile, bwana Swebe tu basi tupo tugee 60,000. Kwa ile 60,000 tukiichukua, umeona sasa sio tugawane watu watatu.
Mgawane watu watatu.
Ile 60,000 tunaenda kwa bosi, tunampa kwanza hela yake kama 40,000, basi na siku inabaki 20,000. Kwa 20,000 kwenye watu watatu hapo bado je mtu mwingine naye kaja anataka kusaidia speaker.
Aya.
Kwa maana lazima sometimes mnagawana 4,000 4,000,
Mumtoe.
Ndio.
3,000.
Yeah.
So ajua ameenda nyumbani kupumzika. Umeona?
Siku imeisha na hapo tena una mtoto.
Na hapo una
Sasa kumbe.
Ushapata mtoto.
kibarua cha kupeleka mziki kuuweka na kurudisha.
Yaani unakurudisha.
Ili ndogo sana ise. Lakini ni kila kitu kina mwanzo.
Safari hiyo ni safari, lazima utengeneze.
Kila kitu kina mwanzo.
Kila kitu kina mwanzo. Sasa unafahamu siara. Sasa hivi.
Kila kitu kina mwanzo.
Sasa hivi.
Lakini sasa hivi unaonaje?
Sasa hivi rafiki yangu sio sasa hivi bwana, nashukuru Mungu nimepata management nzuri, inathamini maisha yangu, Uswazi Music Flavor, umeona? Wamenipangia nyumba, umeona kama hivi naishi na familia, sio bwana.
Ndio.
Si ukitaka maswala sio kiroba changu cha unga kimeisha, si kiroba changu cha mchele kimeisha, mafuta galoni hakuna. Basi unakutana tu na management yako kiwaambia tu.
Dakika kadhaa tunapata mazingira yako hapo, bado hujaenda ujue, bado hujapewa show.
Mm.
Kwa hiyo ukipewa show unachukua 500,000, 600,000, 700,000 mpaka milioni. Kwa hiyo ni swala ambalo yani kwa sasa hivi yani nashukuru Mungu, yani swajua usishangae sasa hivi ujue na mimi mwamba ninatembelea.
Mm.
Swajue, swajue bwana,
Ndinga tena eh.
Ndio, ndio.
Eh.
swala dogo sana yani.
Unaenda kimwamba tena.
Yaani kaenda kimwamba zaidi.
Unatembea huku umekaa.
Bwana ya hatari.
Lakini hiyo yote ni hatua Shoro. Kama ulikuwa unafanya show Uswahilini mnagawana 4,000 4,000, na 4,000 unafanya nayo nini?
Yeah.
Lakini sasa hivi unaweza kupata laki, 200,000, 500,000 mpaka milioni. Ina maana kuna hatua kubwa.
Amini, amini. Hatua kubwa kweli tuliopiga.
Mm.
Yaani nashukuru Mungu kwa sababu yani sikufichi, yani dada yake, yani ni maisha magumu sana kwa sababu kuna kipindi kingine mnaenda katika mziki mbali kijijini, umeona?
Mm. Mm.
Umeona kijijini sasa kule sometimes mnakutana na mtu mwingine anamtoa mwanae kwa maana yeye vyakula anavyopika yeye na nyinyi huku watu wa mjini hamjavizoea vile.
Mm.
Umeona dagaa si nini, umeona bwana usio ndo dagaa chukuchuku.
Dagaa chukuchuku.
Mtu anamtoa mwali lakini ujue dagaa na ugali ndo chakula cha mchana.
Shughuli hiyo na ni shughuli pambe tena.
Umeona shughuli ndo pambe yani hapo umeona.
Mm.
Lakini sasa tunachoshukuru yani ukishaenda sehemu kama zile za vijijini unakutana na watu wale ambao wanathamini utu wako.
Mm.
Umeona mtu mwingine unapata rafiki anakwambia bwana hebu twende huku, mtu kashalima mpunga wake. Umeona anakwambia hebu kaa chini hapo tunakula tunafanya hivi kwa sababu jana usiku ile sio umemrusha tena swebe hivi unajua ile naona umeona kwa hiyo ndo huyu ndo rafiki yako.
Umemuimba kwenye kigodoro.
Umeona
Na maisha yanaenda.
Safi safi.
maisha yanaenda.
Ukiangalia mlipotoka na ulipo na mziki huu wa Singeli unaonaje?
Yeah. Mziki huu kusema ukweli yani sikufichi yani dada yake yani swajua sasa hivi ujue mziki huu ndo namba moja. Yaani ukizungumzia swala la mziki ujue safari hii mziki ndo namba moja kwa sababu ni klabu gani ambayo uende sasa hivi mziki usipigwe?
Mm. Singeli hiyo.
Singeli inagongwa mpaka maklabu.
Kokote kokote uendapo Maisha Klabu, umeona kama kesho tunaingia hapo Jozi hapo Msasani hapo swajua ni klabu ni klabu ambayo swajua ni kubwa, wanaingia wazungu yani swajua tofautisha si useme Maisha si Blizi swajua ile Blizi swajua Maisha wote wale ambao watu wa Manzese wote tunaingia, lakini ujue kama kesho ujue tunaingia klabu kubwa Jozi ujue usifanye masiala ujue.
Naenda kukinukisha pale. Mm. Mm. Mnaingia.
Pale kwa wenyewe Mazakam tell me about now.
Yaani hapo swajua sasa ustabei hiyo.
Sasa hivi Shoro uimbi kigodoroni tena.
Kusema kweli sasa hivi yani hata mtu akinipigia simu yani swajua yani paka muda mwingine uje paka sometimes nasema da si namba nilokopo nayo si nibadilishe, lakini sasa siwezi kubadilisha kutokana na marafiki zangu wengi nitawapoteza.
Mm. Utawapoteza.
Alafu umeona wataanza kusema da mwamba unajisikia hivi na vile. Kwa hiyo swala lile mimi silitaki.
Mm.
Hayo yapo hayo.
Umeona umeona. Kwa hiyo mimi ninachohitaji namba yangu hii nitaishi nayo. Umeona, japokuwa wengine wananipigia simu bwana tunataka kwenda Kigodoro hivi na vile, naambia ya jamani sasa hivi nisameheni. Umeona bosi akisikia uje ulaji wangu na mimi utafanya nini?
Mm.
Yaani ukapige ndondo mechi ya mchangani.
Kapiga ndondo mechi ya mchangani ile hakuna bwana.
Watu wabaya wanataka kuharibu kibarua.
Okay, safi sana. Safi sana. Yote ni safari of course. Na mziki mmetoka nao mbali toka huko kwenye vigodoro, kwenye vumbi, sasa hivi mnapiga kwenye maclub.
Afu yani kingine ujue usifanye masiala dada, ujue muziki kuna mbunge naye kaimba ujue. Na kesho anashoot ile pamoja na mimi ujue.
Kaimba Singeli? Umeimba na mbunge?
Mheshimiwa, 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 mheshimiwa.
Mbunge, mheshimiwa.
Mmefanya kitu cha Singeli?
Tumefanya kitu cha singeli.
Mheshimiwa.
We
Mheshimiwa. Kwa hiyo sasa wewe kaa ukijua ni mheshimiwa mheshimiwa gani, na wewe unajua sasa hivi wabunge wengi.
Kama naona kuna watu huko mtaani wengine wanalia.
Wamenuna.
Shoro tena anaburuza tena sasa hivi wanalia.
Wa Aya, asante sana Pili ya Ogo ukiwa Kigamboni unasema jamani nafurahi nacheza balaa.
Nacheka kwa dharau.
Alikuwa akicheza lile goma la Kizaramo lile. Sema ilichelewa kidogo nilikuwa nangoja pale nikikubipu bupiki. Bipu nikikubipu bupiki.
Bwi.
Ilikuwa naisubiri kweli imechelewa.
Lakini pale hata pale ilipoishia sio mbaya. Wanathamini gongo kulikoni bia.
Aya, muulize Mwamba mzaliwa wangapi, yani kwa wamezaliwa watoto wangapi? Mrs. Mpoki anauliza. Tuambie.
Kwa kuzaliwa tu sisi tulikopo kama 9 hivi lakini tumebaki watatu.
Kwa baba na kwa
Kwa baba.
Baba
mama?
Kwa mama sisi tumezaliwa kama 4 hivi.
Wewe lazima ndio ulikuwa wa mwisho.
Mimi nilikuwa wa mwisho.
Okay. Haya, sawa. Mrs. Mpoki bila shaka umesikia. Sio siri Mwamba Geu tunamkubali sana, muulize anawakumbuka wadau wa Black Eagle maili moja. King Boka rais wa Black Eagle anauliza.
Nakumbuka wanangu wao ushapiga kazi kwao, swajua kina Shebitola nini kama kawaida.
Nasim Rashid wa Magomeni Kagera, naomba umuulize Shoro na kaka yake anaitwa Michael Man Kamsiki.
Yuko hapa dukani kwangu akasema mdogo wangu huyo. Sasa sijui ni muamini ni kweli.
Hapa kaka.
Huyo ni kaka yetu wa mtaani huyo, si wajua.
Blaza huyo, blaza.
Mtaani.
Okay, sawa. Jamani, ayusu. Tegemeo Junior wa Kipera kwa Nabii, mziki wa Kisingeli umetoka mbali sana. Hongera Sholo Mwamba. Una mpango gani katika kutoa labda album, anauliza.
Katika mpango wa kutoa albamu ipo, si wajua, lakini sasa hivi management imesema kwanza niachie single single. Umeona kama single kadhaa hivi, kwa sababu mziki sasa hivi ndo, yani sasa hivi ndo umepamba moto. Kwa sababu wasanii wengi sana wa Bongo Flava nao yani wapo ma studio wanafanya kazi kama hizi zinazofanya sisi za visingeli.
Okay. Kwa hiyo wamehamia Singeli?
Wote wengi sana wamehamia singeli. Yani nikianza kuwataja hapa ujue yani sijui nikwambiaje dada. Wengi sana, amini.
Bongo Flava inogi tena eh?
Amini, yani hainogi kabisa.
Na mimi mchokozi. Ali Chande anataka kuuliza eti una kilevi chochote unatumia?
Kilevi si wajua, kilevi vipi unavyotumia, lakini hiyo si wajua siri yangu bwana.
Silia.
Hawezi kusema. Okay, sawa. Sholo vipi ndoa na mama watoto huyo? Halidi Msonga wa Baba Shop hapo Magomeni anauliza.
Kusema ukweli ndoa kweli hakuna binadamu ambaye asihitaji ndoa. Lakini kwa sasa hivi yani kusema ukweli yani si wajua najipanga kwanza, kwa sababu siwezi nikamuoa mwenzangu afu nikaja kumtesa, si wajua na kwa sio fresh. Si wajua tukae katika maisha ambayo si wajua tunaweza tukafanya lolote ili, kwa sababu kama sasa hivi tuna mtoto au tuna watoto, kwa hiyo wanahitajika wasome au nao wawe na nyumba yao ya kuishi, hata kama tunaondoka katika dunia, si wajua basi tumewacha vizuri.
Hivi jina lako kamili nani? Ukiacha Sholo Mwamba.
Mimi jina langu kamili kabisa naitwa Seifu Mwinyi Juma Haji.
Sefu Mwinyi Juma Haji.
Mwinyi Juma Haji. Seifu Mwinyi Juma Haji.
Bana, mimi naitwa Faisal pande za Kinondoni huko. Nilikuwa namuuliza Sholo Mwamba swali, yaani inavyosemekana before kupanda kwenye show lazima watoto.
Haya, mjibu Faisal.
Unajua asilimia nyingi kweli ndiyo, si wajua wapo watu wanatumia sigara kubwa, si wajua. Lakini mimi sigara kubwa situmii, si wajua bwana, mimi natumia hivi line line hizi nini hizi wanahitaji hizi vinywaji vile, si wajua.
Sigara ndogo.
Vinywaji nini kidogo ukipata mshamsha nini fresh, lakini sigara kubwa hapana.
Naitwa Igo kwa Dar es Salaam hapa. Sholo Mwamba mshikaji namfahamu, lakini nataka nimuulize, je, na ukweli amekacha maskani baada ya kuwa star? Maana maskani wote anafanya hawajui.
Haya, unaambiwa umekacha maskani baada ya kuwa star. Ushakuwa star eti?
Bwana rafiki yangu bwana, mimi bado sijawa star bwana rafiki yangu. So unajua sema mizunguruko tu jinsi inavyokuwepo, umeona, lakini asilimia nyingi sana kwenye masuala ya mpira, kama unakuja Kijitonyama kisiwani, so unajua basi lazima unione yani. Yaani mimi lazima niwepo maskani yani, so unajua kusema zile maskani tu ambazo nilizokuwa nakaa mwanzo za vijana wenzangu zile sasa hivi kusema ukweli nimezikataa na sizihitaji kwa wakati kama huu hapa, kwa sababu nina kazi za watu ambazo wanakaa wananifikiria mimi, wananitegemea. Kwa maana hiyo kesho na kesho kutwa litakotokea majanga ujue tena nimeharibu changa.
Unakuwa uko studio muda mwingi eh?
Sawa sawa.
Okay. Zamani ulikuwa huna muda wa studio. Kwa hiyo sasa hivi unakuwa uko muda mwingi studio, unatoa kitu na karibia unatoa na mbunge tena.
Yani kama kesho napenda kuwakaribisha marafiki zetu wengi ambao wanaweza kuja kutoa mchango wao. Kesho tutakuwa uwanja Fisi. Umeona Tandale kule tuna video ambayo nafanya na mbunge, kwa hiyo msogee.
Sawa.
Naitwa Jessica, niko maeneo ya Keko. Mimi nataka nimuulize Sholo Mwamba, mkali wa Singeli, ni changamoto gani anazipata kutoka kwa wasanii wakubwa ambao wanafanya muziki tofauti na Singeli? Maana sasa hivi Singeli ndio imeshika kasi kushinda muziki mingine. Kwa hiyo ni usumbufu gani ambao anaupata?
Mimi usumbufu ambao naupata katika ni na wasanii wakubwa ni swajua, yani ni kama vile sometime mtu anaye mwingine ujue mpaka sasa hivi nina collab karibia hata tatu hata nne, lakini kwa sababu siwezi kuongea tu hapa
Ambazo unafanya na wasanii wa Bongo Flava.
nafanya kama kwa hiyo mwanzo walikuwa wananitafuta na nilikopo mbali na sehemu hizi hapa. Kwa hiyo hata mtu mwingine alikopo anaona we vipi mtoto, mbona kupigia simu unalinga, si wajua hivi na vile si nini, umeona, lakini kumbe sio hivyo, si wajua mazingira.
Okay.
Naitwa Mrs. Esther. Kiukweli huu muziki wa Singeli na ukubali na ninauelewa kwa sasa hivi. Mimi ninachotaka kumuuliza mdogo wangu Sholo Mwamba hapo studio, amejipangaje kuufikisha muziki huu mbali zaidi? Maana Singeli sasa hivi ndo habari ya mjini.
Kusema ukweli yani swajua tumejipanga vizuri kufikisha mziki huu swajua, kwa sababu kama sasa hivi tuna timu ya Singeli ambao wote wameenea swajua, na katika mwezi wa 10 tuna safari ya kwenda Ujerumani kwenda kutangaza mziki wetu wa Singeli.
Wacha we.
Mambo ya Ujerumani.
Mzee wa kazi. Kuna safari kama mbili hivi.
Mama. Naingia studio, naingia studio.
Ukatoe na wewe Singeli. Hebu toa show kidogo hapo. Show.
Ah, okay.
Show.
Wanasabini gogo kuliko bia.
Mama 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 mama.
Go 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 go.
Wewe hata uwanja wa fisi huu nini Ujerumani? Hebu tuache.
Kwani unafikiri Singeli ilianzia wapi? Sikitaa pia kwenye vigodoro.
Naitwa K, niko maeneo ya Tandale.
Si kwa Singeli hiyo.
Kuna tetesi nimesikia kwamba yule demu wako yule ulianza naye wa chini wa zamani yule umembwaga, sasa hivi una kitu kipya. Hebu niambie vipi kuhusu hiyo? Maana sasa hivi ushakuwa Rwanda, ni sasa hivi mtu mkubwa, sasa hivi mambo yako si mabaya.
Umebwaga baba, mtu mzima umebwaga.
Tuhuma hizo, tuhuma hizo.
Bwana sijabwaga rafiki yangu bwana, nipo naye kama kawaida. Wewe mtu unamjua K, sio? Mtu anazungumzia yeye yupo ambaye sasa hivi ndo nimezaa naye Mama Nasra.
Ah, ndio huyo ambaye uko naye sasa. Labda anamzungumzia ule wa mwanzo ule umebwaga mtu mzima.
Yule wa mwanzo kusema ukweli, maisha ambayo yule wa mwanzo na huyu wa sasa hivi maisha yao ni yale yale tu, ni watu ambao wote wapo mtaani tu kule kule, sio unajua. Sema kutoka na discipline jinsi ilivyokuwepo, unaangalia huyu ana discipline, huyu hivi, tunaishi.
Kama ana discipline unabwaga tu.
Unabwaga kimya.
Safi sana. Kimya. Kama una discipline unabwagwa tu.
Wewe usimjaze ujinga mwenzio.
Unabwaga tu.
Wewe toka uachwe achwe una hasira sana.
Mimi professional.
Kwa hiyo usimjaze mwenzio akaongea vibaya kuhusu wanawake wake wa zamani.
Sasa mimi si ni mtu wa zamani na nimebwagwa.
Huyo asikujaze ukasema ubaya kuhusu mwanamke wako wa zamani.
Au sasa
Amna,
Si ndio?
ubaya.
amna, amna, amna ubaya.
Ndiyo.
Kama kubwaga unabwaga tu Kama kubwaga unabwaga.
Amna ubaya.
Kama mbwai mbwai. Uongo mtu mzima.
Wewe usitie vitu vyako hapa.
Basi maisha.
Hapa aliulizwa Sholo, sio wewe. Usianze kuingiza mambo yako.
Bwana povu, povu, Dina povu.
Wewe ndio una povu.
Funguka. 93.7 EFM Dar es Salaam.